Siku tatu zilizopita nilikuletea taarifa kutokea Mbezi Makonde katika mtaa wa Burigi kuhusiana na eneo ambalo lilikuwa limevamiwa na mvamizi kujenga nyumba. Waziri wa Ardhi Jerry Silaa alifika katika eneo hilo na kutoa amri nyumba iliyojengwa ibomolewe, lakini baadaye akatoa muda ili waweze kuondoa baadhi ya vitu ndani ya nyumba hiyo. Siku ya leo, agizo la Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Jerry Silaa limetekelezwa baada ya jengo la ghorofa lililojengwa katika eneo la kiwanja cha mwanamke aitwaye Naomi limebomolewa ili muhusika aweze kukabidhiwa eneo lake kufuatia mgogoro uliodumu kwa zaidi ya miaka 20.
Hapa ni Mbezi Beach, plot namba 424 kwa namba ya zamani ama 2196 block H. Ukiangalia kitendo kinachofanyika hapa, unaweza kadhani kama sisi viongozi na watendaji ni watu ambao hatuna huruma. Lakini ukweli ni kwamba kiwanja hiki kilikuwa kina mmiliki, mama mmoja anaitwa Naomi. Ila kwa Dar es Salaam na maeneo mengi ya nchi yetu wako watu ambao wanaamini ukiwa na nguvu ya aina yoyote unaweza ukavamia kiwanja cha mtu na ukajenga bila kuwa na hati ya umiliki, bila kuwa na kibali cha ujenzi na ukaishi. Lakini huku nyuma kuna mtu ana haki yake, naye analia kwa sababu sheria za nchi yetu zimetoa utaratibu wa mtu kumiliki ardhi. Sasa kuna bwana anaitwa Maululu, na Maululu sio maarufu tu hapa, kwa viwanja vingi. Yeye akuta kiwanja chochote kimekaa ovyo ovyo, anaingia anakishikilia, kama ilivyokuwa kwa Mushi, ambapo hasa maeneo ya Mikocheni, Mbezi Beach, sasa hivi wamefika mpaka Tegeta, ndio aliojenga hapa. Sasa tulichokifanya leo ni katika kuonyesha tu kwamba serikali kazi yake ni kusimamia sheria na haki ya mtu haiwezi kupotea. Kwa hiyo hapa ni uvunjaji ambao ndo nasema ukiuangalia kwa sura ya kawaida unaweza kuona kama vile tuna nia mbaya ya kuharibu mali ya mtu, lakini huyu mtu yeye ndiye mwenye nia mbaya ya kupora mali ya mtu mwingine kwa sababu ama kwa nguvu anayojua yeye. Sasa tumesema uvamizi wa ardhi ni uvamizi wa ardhi, na kila mvamizi wa ardhi atabaki kuwa mvamizi bila kujali daraja lake la maisha ama aina yoyote ya ubaguzi kwenye hali ya haki. Nilipoteuliwa nilisema kazi kubwa nilotumwa kufanya ni kusimamia haki, na tutahakikisha haki ya kila mtu inafika mwisho. Leo ni zaidi ya miaka 20 huyu mama anasumbuka kutafuta haki yake, lakini yuko mtu mwingine ambaye yeye ndani ya moyo wake anajua hana haki, amejenga na anaishi. Kwa hapa tumetoa kama mfano, lakini maeneo yote ya nchi yetu, kwa mtu yoyote ambaye anakalia eneo bila umiliki halali wa kisheria, ni vyema akajiondosha. Na kwa Watanzania wote ambao wanaamini wana haki, tumekuwa na kliniki Bunju pale kwa zaidi ya wiki mbili, na kabla ya hapo tulikuwa Tegeta, na Jumamosi hii nitakuwa tena Bunju. Ningependa Watanzania wote wenye dai lao la haki wafike ili tuweze kuchukua hatua. Na maelekezo yangu kwa watumishi wote wa ardhi nchi nzima ni kuhakikisha wananchi wanaokuja kulalamika na nyaraka halali za umiliki wa ardhi wanapata haki zao, ili kila mtu aweze kuendesha maisha yake kwa haki na kila mwenye haki yake isipotee. Sasa wataweza kuja Jumamosi Bunju, wanakaribishwa, lakini kliniki hii ikiisha tutaanza awamu ya pili. Maana tushafanya Kigamboni, Temeke, Ubungo, Ilala, tumemalizia Kinondoni, lakini tutakuja awamu ya pili. Maelekezo tuliopewa Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kila mtu anapata haki yake na dhuluma kwenye ardhi zinafika mwisho.